Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo kiukweli inasikitisha sana. Yaani ni update ambayo inasikitisha, inahuzunisha kutokana na tukio ambalo limetokea jijini Dar es Salaam, tukio la moja kati ya masoko maarufu na soko kubwa zaidi nchini Tanzania. Nazungumzia soko la jiji la Dar es Salaam ambalo linakwenda kwa jina la Kariakoo. Ni kwamba usiku wa jana limeungua vibaya mno kutokana na ajali ambayo imetokea, ambapo ni moto ulianza kuwaka mnamo kuanzia majira ya saa 2 usiku na shughuli za kuzima moto ziliendelea mpaka alfajiri. So ni kwamba kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea vimesababisha zoezi hilo la uzimaji wa moto ule ambao ulikuwa ukiwaka pale katika soko hilo la Kariakoo umekuwa mgumu kutokana na kwamba ni sokoni na kuna vitu vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya kemikali, pembejeo za hapa na pale zimekuwa zikichochea moto huo, na pia vile vile ukiachana na swala hilo, pia kitu kingine ambacho kimezungumziwa zaidi kusababisha moto ule kuzimika kumekuwa mgumu sana ni kutokana na pia changamoto ambayo ilikuwa inaikabili ili hizi shughuli za fire, yani hizi shughuli za zimamoto, ni kwamba magari yalikuwa yamekuja pale mengi na yalikuwa yakiwa katika upambanaji na juhudi jitihada za kuzima moto ule, lakini hali ilikuwa tete kutokana na changamoto ya maji, kutokana na kwamba moto ulikuwa ni mkubwa mno kutokana na vitu ambavyo nimekutajia hapo mwanzoni vilikuwa vinachapambisha zaidi ule moto. Kwa hivyo basi zima moto alipofika pale kwa ajili ya kuzima moto ule, ni kwamba maji yalikuwa mpaka walizima mpaka maji yakaja yakaisha, lakini moto bado ulikuwepo. Kwa hiyo ikabidi magari yaondoke eneo la tukio kurudi sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kuchukua tena maji na kurudi kuendelea. Sasa kutokana na kwamba upatikanaji wa maji wa maeneo yanayozunguka pale eneo lile la tukio kulikuwa na uhaba, yani kulikuwa hakuna upatikanaji wa maji kiurahisi, hivyo basi magari yalitakiwa yarudi sehemu, yaende mbali kwa ajili ya kwenda kuchota maji na kurudi tena pale Kariakoo kwa ajili ya kuendelea na jitihada za kuuzima moto ule. Kwa hiyo kutokana na hilo tatizo la maji, hivyo magari wakati yanaondoka moto ukapamba tena upya na ukawa yani umerudi kama mara mbili yake. Hivyo basi ulianzia gorofa ya juu lakini umeshuka mpaka chini kule na kwenyewe pia bidhaa zimeteketea. Sasa kitu ambacho kinachohuzunisha zaidi ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walikuwa wanafanya biashara katika soko hilo la Kariakoo, ni kwamba imekuwa ni kilio kila uendapo, sio kwa wababa, sio kwa wamama. Ni hali ya kusikitisha sana.
Basi inatosha, inatosha, inatosha.
Wewe ni mmoja wa waathirika.
Mimi nimeathirika hapo na ofisi yangu mimi nishaungua.
Ofisi yako inahusika na nini?
Nauza bidhaa, nauza mizani, nauza bidhaa.
Naam, lakini sio kwamba
Usikie mtazamaji wa Bongo 5 TV.
So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen na kiukweli imesikitisha sana watu wengi, na hili tukio limewagusa watu wengi mno ambao walikuwa wanafanya biashara zao za kiuchumi pale sokoni Kariakoo. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli imewaumiza watu wengi sana, na ni moja kati ya habari ambazo sasa hivi zinasambaa zaidi mitandaoni, na kiukweli ni kwamba ni issue ambayo watu wamelalamika kutokana na mali zao kuteketea. Baadhi ya watu kutoka Kariakoo, Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo, ni kwamba kulikuwa kuna baadhi ya watu na wafanyabiashara ambao walikuwa wanaelewa, wanajielezea, na wengine wameshindwa kujizuia na kumwaga machozi baada ya kushuhudia mali zao zikiwa zinateketea katika soko hilo la Kariakoo. Sasa basi hivyo basi ni kwamba kwa kufuatilia zaidi kiundani, basi ni kwamba kuna baadhi ya ilani ambazo zimetolewa na serikali na taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na haya majanga ya hapa na pale, kama vile Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wafanyabiashara katika soko hilo la Kariakoo wawe watulivu katika wakati serikali inafanya kazi yake ya kujua chanzo cha moto huo, na amewahakikishia usalama wa mali zilizo ndani ya soko hilo. So ni kwamba hii ni issue ambayo imehappen na leo hii asubuhi kabisa mapema, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwepo pale kwa ajili ya kuzungumza na wananchi na kuangalia jitihada zinavyoendelea na hatua ambazo zitachukuliwa baada ya janga hilo kutokea. Lakini chanzo cha moto mpaka sasa hivi bado hakijajulikana, na usiku Ule ule pia kulikuwa kuna baadhi ya matukio ya kihalifu ambayo yalikuwa yakiendelea na watu wametoa malalamiko kuhusiana na kwamba swala zima la ulinzi ulitakiwa uimarishwe zaidi, lakini baada ya muda kidogo vitu vikakaa sawa, ulinzi ukaimarishwa, na hata leo asubuhi Mheshimiwa Waziri Mkuu amehakikisha kwamba kama kutakuwa na mali mule ndani, basi ulinzi utakuwepo sahihi kabisa, madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali ambazo zilizosalia zitakuwa ziko intact. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini usiku wa jana, moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ni kwamba kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka kuvunja ATM pale nje ya soko kwa ajili ya kubeba pesa zilizopo mule ndani, lakini kwa bahati nzuri mkuu wa wilaya alikuwepo pale na akaweka pale ulinzi wa kutosha, kwa kila kitu kikaenda sawa kabisa. So waziri mkuu pia amewataka wafanyabiashara kutoingia ndani ya soko hilo katika kipindi hiki ambacho udhibiti unaendelea hadi pale timu zilizoundwa zitakapojiridhisha na utulivu na kufanya sensa ya watu wenye mali kuingia mmoja baada ya mwingine ili wakatoe vitu walivyoviacha. Mheshimiwa alisikika akisema kwamba tunachoshukuru kule chini shimoni hakuna moto, mali zote zinalindwa, msiwe na mashaka, milango yote imefungwa na makamanda wako ndani na nje wanalinda, mali zote zimehifadhiwa, msiwe na mashaka. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwa hiyo ni kwamba kulikuwa kuna, kama tunavyofahamu pale Kariakoo kuna gorofani kule ambapo kuna vitu ambavyo vile delicate ambazo vinauzwa kule, lakini huku chini shimoni huwaga kunauzwa baadhi ya vitu kama vile, of course kuna maduka mengine ya nguo na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile kuna sehemu ambazo wanauza vyakula na vitu vingine kama hivyo. Basi kule kuko bado vizuri, moto haukufika kule, lakini ulianzia juu na ghorofa hizi za hapa juu zote zimeteketea. Kwa hiyo huko ndipo kumepata maafa zaidi. So hali imeendelea hivyo, lakini kabla ya hapo pia vile vile Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kwamba ameipa siku saba za awali tume iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza chanzo cha moto katika soko la kimataifa la Kariakoo ili kubaini nini kimesababisha moto huo au nani kasababisha moto huo. So hiyo pia ni kauli ambayo imetolewa, na pia vile vile ni kwamba ametoa kauli hiyo siku ya Jumapili tarehe 11 2021, yani siku ya leo, ilipokuwa anaongea na wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kariakoo baada ya kukagua hatua zilizoendelea kuchukuliwa kudhibiti moto huo jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa kamati iliyoundwa ambayo itafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama iliyoanza kufanya kazi chini ya mkuu wa mkoa huo itajumuisha ofisi ya Rais, Ikulu, TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo itawakilishwa na mkurugenzi wa maafa, vyombo vya ulinzi na usalama, TAKUKURU, TANESCO, wakala wa majengo, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na DPP. So ni kwamba amezungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwamba endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, hatua kali za kisheria zitachukuliwa moja kwa moja. Kitendo cha kuungua kwa soko hili la miaka chungu mzima lazima kuwe na uchunguzi wa kina, kwa nini leo lishike moto. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Majaliwa katika afa hilo ambalo limetokea. So tutazidi kukuletea habari kuhusiana na nini hasa chanzo, ambapo hilo ndio moja kati ya maswali mengi sana ambayo watu wanayo. Tutakuletea update kuhusiana na hilo endapo tutakapopata tu tutakuwakilishia. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, hakikisha unaweka maoni yako, una subscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.